Kwa sababu tuko hapa, wacha niwaambie tu hii ukweli vile huko. Najua Mungu anatuona, watu wanafikiri eti watu wakija hapa wapige maneno hapa siasa, Mungu haoni mambo yetu tunafanya, hata tukidanganya hapa na upuzi.
Siku mbili zilizopita, Waziri Matiang'i bila kutaja jina alionekana kana kwamba anamlenga naibu rais Daktari William Ruto kupitia matamshi yake.
Tumekuwa sisi tukipigwa hapa, Kibicho analaumiwa, sijui anasumbua nani. Sasa sisi mtu mwingine analipa watu kutuita sisi wawili eti we are the terrible duo from the office of the president.
Nataka niwaulize wafanyikazi wa serikali, kila mtu ambaye umepatiwa kazi na Uhuru Kenyatta na serikali ya Jubilee, wacha kupiga kifua, wacha kiburi,
Na leo naibu rais William Ruto akapasua mbarika na kuwazomea bila kutaja majina.
Sisi hatupendangi mambo ya upuzi upuzi kubebana hivi, kazi lazima ifanywe. Sababu tulipewa kazi tufanye, na mheshimiwa rais wetu ametupea kazi tufanye.
wacha madharau, kwa sababu nyinyi mnafanya kazi na serikali hii ilichaguliwa na hawa wananchi. Msione eti wananchi hawa ni wajinga, eti kwa sababu hawana ofisi kubwa kama yenu.
Chanzo cha haya yote ikiwa ni
We had been promised tsunami. We waited for tsunami. We went to Bomas to even get swept. We were not swept.
Tuliona madharau hapa Bomas of Kenya, si muliona?
hii ikionekana kuelekea pasi na kikomo, kwani kila mmoja anaonekana kushikilia msimamo wake japo serikali ni moja.
Familia inaongozwa na mzee mmoja. Sisi tunafanyia Uhuru Muigai Kenyatta kazi, ndio rais wetu. Na rais akituamulisha vile kazi inafanywa, mimi na Kibicho tutafanya hiyo kazi.
Hiyo maofisi kubwa kubwa mko nazo, wenye kuwapatia ni hawa wananchi wadogo hawa, watu wa bodaboda, wale mama mboga, wale watu ambao mnawadharau. Those are the people who put you in office.
Usishangae wote wanafanyia serikali moja kazi na wote wanaripoti kwa rais mmoja na wako katika baraza moja la mawaziri.
This is my principal secretary. I take full responsibility. Ukigusa yeye umenigusa. Tuko pamoja. Kwa hivyo usiende huku anze kuambia watu eti oh, unajua ni Kibicho tunakorogana na yeye nini. Hakuna na hakuna. Lazima tuambiane tu ukweli, na wananchi lazima tuambie ukweli.
Wakati mnaenda kwa wananchi, endeni kwa kunyenyekea na msiseme ya kwamba eti mumetumwa na rais, muende muongee na madharau kwa wananchi.
Hapa labda rais mwenyewe aingilie kati, kwani hawa ndume wawili wakiendelea hivi, atakayeumia ni raia anayestahili kuhudumiwa.
Kazi yetu is not public relations kuimpress mtu, kazi yetu ni kufanya kazi. Kwa hivyo tutaendelea kufanya kazi, na niseme hapa hadharani leo, the rule we have in security sector, sisi katika usalama wa nchi, na ninawaambia wenzangu hapa, police commanders wako hapa na regional commissioners, the edict in security is one. Until you hear from the commander in chief, you move in one direction forward.
Mimi namjua Uhuru Kenyatta, rais wetu, ni mtu muungwana, ni mtu mpole, hajawahi kutumia madharau kwa wananchi.
Haya yote yakichangiwa na ripoti ya BBI.
Tupenangi mambo ya upuzi upuzi kubebana hivi, kazi lazima ifanywe. Sababu tulipewa kazi tufanye, na mheshimiwa rais wetu ametupea kazi tufanye.
Kwa hivyo hiyo madharau yenu hiyo na kiburi muko naye, hiyo ni yenu, hamujatumwa na mtu yeyote na hamujatumwa na rais.
Ripoti ambayo hivi majuzi ilizinduliwa katika ukumbi wa Bomas imeacha baraza la mawaziri la Rais Uhuru Kenyatta likiwa limesambaratika. Baadhi ya mawaziri kama Mwangi Kiunjuri akiongoza kundi la wanasiasa wanaopinga mabadiliko yoyote kwenye ripoti hiyo iliyozinduliwa Jumatano iliyopita. Gordon Odhiambo, K24 Weekendi.